A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi mnaonisikiliza kutoka kokote, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya muda kidogo kuweza tena kukutana na kukumbushana yaliyokuwa mema. Ukumbusho unamfaa muumini, na inshallah sisi ndio waumini aliotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala mabustani mazuri mazuri kesho tukifika kwake. Tunamuomba kwa miezi mitukufu hii iliyokuwa imetulekea atujalie ya Rabbi ni wale katika aliowasamehe dhambi zao, aliowakubalia amali zao na aliowapa mapenzi yake ya Rabbi. Ndugu wapenzi, mada leo njia rahisi ya kufurahi, barabara iliyokuwa nyepesi na ya rahisi ya kuweza kupata furaha duniani na akhera. Nani hataki furaha? Sidhani kama yupo, au hatafuti furaha iko wapi, iko vipi, ataipata wapi? Japo kwa njia isiyokuwa sawa, saa nyingine binadamu husema anajifurahisha kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala au kwa kukera waja wa Mwenyezi Mungu. Akasema nimefurahi, nimejifurahisha kwa sababu nimemkomesha. Lakini hiyo sio furaha, hiyo sio furaha kabisa. Furaha ya kweli ni ile inayomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa jambo lolote lile, lisikupe wewe furaha kabla Allah hajakuwa radhi na wewe, hajafurahi na wewe, iwe ni lolote lile, na wewe ukafurahi na walio na wewe pia wakafurahi. Na furaha hii utaikuta ukifika huko mbele. Pia kuna furaha nyingi Mwenyezi Mungu atujalie kwa yale atakuwa ametuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuliishi vipi? Tuliishi kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Furaha haiji kama hatuna ucha Mungu. Furaha haiji kama hatujafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajidanganya. Duniani kuna vingi vinatufurahisha, lakini vinakwisha, vinaharibika, vinapotea. Mengi yanatufurahisha, lakini yote sio yale ya kudumu. Lakini huko mbele tukenda ni ya kudumu milele na milele. Basi ni ipi njia ya rahisi kupata furaha mja akaweza kuishi duniani ana furaha na kesho akienda na furaha, hana huzuni? Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waja wake, wapenzi wake, auliya Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu, hawaogopi ila wanamuogopa Allah na kufuata amri na kutaka ridha zake, wala hawahuzuniki kwa wanayopitia duniani, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni kuondokewa, ikiwa ni kukosa, ikiwa ni umaskini, ikiwa ni utajiri, ikiwa ni lolote, ikiwa ametukanwa, ikiwa amefanyiwa, amedhulumiwa, hahuzuniki. Maanake anajua huyo anayemfanyia hayo mabaya si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni binadamu, na binadamu mwenyewe hajijui. Kwa hivyo ni ipi njia rahisi kupata furaha sisi? Maana dunia imejaa dhiki, mara nyingine imejaa vituko, imejaa madrama na misalsal. Waweza kuamka na furaha ukakaa mchana mara ukakereka. Duniani kuna njia nyingi za kuweza kukufikisha kwako, kazini, hospitali, shule, madukani na kokote unakokwenda. Barabara nyingi ziko, hakuna nchi ina barabara moja. Kuna mabarabara mengi sana ya kuweza kukufikisha, mengine shortcut ya kukufikisha nyumbani kwako ukakimbia ile zahma na fujo. Lakini kuna njia inayoitwa highway, main road, express road. Hizi zinakuwa zinakwenda moja kwa moja, hukuti wala ma traffic lights wala ma roundabout mengi wala ma humps. Inakuwa hii highway ni njia unaweza kwenda, spidi yake ni ile ile, lakini Unakwenda bila kusimama simama. Au unasema mimi sipiti njia hii, nitapita main road, nitapita njia ile kubwa. Kwa hivyo wengi hupenda kupita hiyo njia, hata kama ina zahma, ina traffic, lakini wanasema ina amani, haitishi, na unakwenda magari hayasimami, maana hizi njia ndogo ndogo labda kuna traffic nyingi. Basi na furaha ina highway yake, na furaha ina main road yake, na furaha ina express road yake. Ni njia gani tutakayoifuata tukaweza kupata furaha ya duniani mpaka kesho akhera? Basi pia kwenye maisha yetu kuna hiyo njia ambayo itakuletea furaha ya kweli. Ni ipi hiyo? Ya kwanza ni kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekuumba kwa sababu fulani, na hajakuumba akakutupa tu hivi kama mzigo juu ya ardhi. Akakupa mitume, akakupa kitabu, akakupa sharia, akakufundisha, akakwambia. Usiseme umesoma wewe, hakuna anayejisomesha, lakini Allah ndiye anayetusomesha. Kwa hivyo vyote hivyo vinatusaidia sisi kufuata ile njia. Kwenye dini tunajua hii njia inaitwa siratul mustaqim. Hapa duniani imenyoka, ni nzuri, ni safi. Ukitia vizuizi ni wewe unatia vizuizi. Maana tunaiomba hii njia mara 17 tukiingia kwenye sala peke yake. Na kila mara unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah nihidi, ya Allah nisame. Hivyo unaomba kuwa uregeshwe kwenye ile njia ya sawa. Kesho tuseme mfano, una mgeni umemwalika. Huyu mgeni utamhangaikia, utampikia, utamwandalia vyakula mbalimbali, na akija utamkaribisha, utafurahi na nyumba yako utaitengeneza. Huyu ni mgeni, ni binadamu tu, lakini unamhangaikia, unampikia vyakula vya kila aina vizuri vizuri. Anakula, anafurahi, halafu anakwenda zake, labda utamnunulia na zawadi utampa, maana unampenda na utaka kumfurahisha. Kwa hivyo utakuwa na furaha, umemwalika, amekuja, amekula. Na sana tunawafanyia watu mengi ili wafurahi, na wewe ufurahi, na labda nasema utampa zawadi pia japo ndogo. Na baada ya masiku na miezi imepita, yeye atakualika kwake, lakini akikualika hajakuandalia masahani mengi mengi na mavyakula ya kila aina. Wewe uliandaa vyakula aina 10, lakini yeye ankupikia tu aina 2 za chakula. Ukienda ukiangalia kile chakula utasema nini? Fikra zako zitakuwa nini? Binadamu sisi, utasema mimi nilijihangaisha nikamwandalia nikamfanyia vyakula kila aina, leo nipikie vyakula viwili tu, wali tu na mchuzi, kaleta chapati za kuoda hapa na sambusa za kuoda, mimi niliandaa mwenyewe. Yaanza fikra mbaya, furaha imeondoka. Umepita njia ile mbaya, ukatia fikra mbaya, hutaki kujua dhurufu za mwenzako. We labda unacho cha kuweza kuandaa vyakula vingi, mwenzako labda hana na hataki kujikalifu kukopa, amepika kile chakula kwa uwezo wake. Utakasirika, furaha itaondoka. Alipokuja kwako ulifurahi, lakini umekwenda kwake furaha imeondoka. Unakula chakula lakini huna raha naye. Labda unaweza hata kumcut off, akawa si rafiki tena, na kama ni ndugu si ndugu tena, sema fulani bakhili, amenialika kwake ananipikia tu wali na mchuzi basi na chapati za oda. La, haya mambo yanaondoa furaha, ndugu wapenzi. Haya mambo yanaondoa mapenzi baina yetu. Haya mambo yanatufanya tukatane, kwa sababu wewe fikra zako umefikiria vibaya na mwenzako labda sio hivyo ulivyofikiria wewe. Furaha tunaifukuza mara nyingi, na inayofukuza furaha ni fikra zetu, tukianza kutia fikra mbaya kwenye akili zetu. Tukimwona mtu tukamfikiria yule aringa, yule ajiona, yule sijui yuko vipi.
Hatuna haki sisi ya kuwafikiria na kuwadhania watu tunavyotaka sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia dhanna ni dhambi kubwa, ithm, dhambi kubwa sana, maanake itakuharibia mambo mengi. Unaweza kumchukia mtu kwa sababu ya fikra moja mbaya. Fikra zako utahesabu yote uliomfanyia na utachukia, utakereka, raha itaondoka. Je, huyo akisema anajialika tena kwako baada ya muda, utamkaribisha? Na ukimkaribisha utamwandalia nini? Utamwambia usije, mimi niko busy, mimi siko, mimi nimesafiri. Maana ulikereka kuwa yeye hakukuandalia kama wewe. Siku zote binadamu tunakosa furaha kwa sababu tunataraji yale ambayo mimi nimemfanyia mtu na yeye anifanyie kama yale au zaidi. Hapo ni makosa. Anayetufanyia zaidi na zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo tukimkosea, japo tusipofuata amri. Hebu weka taa kuswali alfajiri moja tu, ulale mpaka jua litoke, lakini ukiamka sikio moja limekatwa. Wafikiri utaacha tena kuswali wewe? Utaamka before time, utaamka masaa mawili kabla upate kuisikia adhana vizuri. Utatia alamu yaamshe watu nyumba nzima, kwa sababu wewe sikio lako moja limekatwa jana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa vingi ili tufurahi, lakini binadamu hajui kujifurahisha. Allah anasema nikumbukeni nitawakumbuka, lakini anatukumbuka kabla. Alitukumbuka tuko ndani ya tumbo, si hatujui kufanya adhkari wala kuswali wala kusoma. Alitukumbuka, akatuumba umbo zuri, akatuleta duniani. Kwa hivyo tunapowafanyia watu mazuri, ikiwa hutaki ukose furaha, basi usitaraji. Ukitaraji kulipwa kama ulivyomfanyia yeye au zaidi, hapo inaanza dhiki, hapo inaanza balaa, hapo inaanza huzuni, hapo unaweza kuanza ugomvi na kukatana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anayekufanyia mabaya idfa billati hiya ahsan, anayekufanyia mabaya usimlipe mabaya, usimlipe. Leo aliyekufanyia mazuri au wewe uliomfanyia mtu mazuri usitaraji. Ukitaraji hautolipwa, utakata mkono na hutowafanyia watu wengine hata kitu kimoja. Maanake utasema binadamu hawana kheri, nilimfanyia fulani na fulani haikuwa, wamenilipa ubaya hata hakujali. La, binadamu hawako sawa. Iwe ni jambo lolote ulilofanya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshapata thawabu zako. Hata hii smile, ukimsmailia mtu salamu alaikum, ukimpa mtu naye hakukurudishia, wala usikereke, usijitie dhiki, furahi kuwa wewe umechukua thawabu zake kwa kutangulia kumwamkia. Yeye hakurudisha na mafurudha arudishe. Hata kama ni kumtembelea mtu, kumtembelea mtu, umetoka kwako, umeacha mambo yako, umeacha kazi zako, usingepanda kitanda ukalala tu, lakini umekwenda na thawabu unapata, kwa sababu hukuendea umbea. Umekwenda kumtembelea mwenzako, umekwenda kumtembelea mgonjwa, umekwenda kutembelea, umealikwa. Haya yote ni thawabu. Lakini ustaraji kuwa na wao watakufanyia kama hayo. Wewe fanya, ni wajibu, fanya upate thawabu. Allah anaona na kulipa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mangapi anatufanyia mazuri na sisi twalipa mabaya. Hatusikii hata amri zake. Anatuambia hii haramu ndio ile unaishika kwa mikono na miguu. Anakwambia hii usifanye, huko ndo unakwenda ndo unafanya. We unatoka unakwenda mahala kunafanywa haramu, kunafanyika mambo munkar, kisha unataraji kuwa wewe ufurahi? Ikiwa Allah hajafurahi na wewe hufurahi. Mahala pana dhambi umekwenda, ujue umepata dhambi. Usimfurahishe binadamu kwa kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afurahi Allah kwanza. Kwa hivyo amri ngapi sisi tunazivunja za Allah? Mangapi machafu na mabaya tumeyashikilia? Unasema maendeleo. Furaha iko kwenye kumfanyia mazuri mtu, sio kukerana na kukomeshana. Ukimkomesha mtu unakoma ni wewe, ukimkera mtu utakayekereka ni wewe. Lakini ukimfurahisha mtu, hata kama yeye hakukufanyia zuri la kukufurahisha, Wewe furahi, usihuzunike ukangojea jawabu. Mitume na manabii walipigwa, waliuliwa, waliteswa, si sababu ingine, sababu ni tauhid. Walipoleta kilma ya tauhid wakaikataa watu, waliuliwa wakauliwa, walioteswa wakateswa, waliopigwa wakapigwa, waliotukanwa wakatukanwa, lakini hawakustop, hawakusema tutawaachilia mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaombea wale ambao bado hawajataka kukubali tauhid. Alikuwa hawaapizi, hawalani. Anasema kubalini, na anaomba Mwenyezi Mungu ahidi, na sisi tuwaombe wabaya wetu Mwenyezi Mungu awahidi, badala ya kurudisha ubaya au kutaraji kufanyiwa wewe mazuri. Wewe fanya uondoke. Waswahili pia wasema fanya wema uende zako uondoke, usingoje kulipwa. Mlipaji ni Allah. Allah analipa kikubwa na kidogo. Unafanya jambo kwa mwenzako zuri zuri, baya baya, lakini utalipwa. Kama tudin tudan, litakurudia na utalipwa. Utalipwa wewe bado na kizazi chako yale mazuri. Wanafanya wema wazazi, watoto pia wanapata baraka za yale mema wanaofanya wazazi wao. Na hivyo hivyo wanaofanya mabaya wazazi, vizazi vyao vinakuja kuteseka, vinakuja kupata tabu, kwa sababu wazee walikuwa wakidhulumu watu, wakiiba mali ya watu, wakila haramu, wakifanya wakifanya, hawajali. Sasa kizazi kinakuja kinapata tabu. Wengi leo wanaumia, sababu ni kuwa hakuamiliwa vizuri na watu, hakufanyiwa mazuri. Hata maisha ya mume na mke pia yana mambo mengi ya kukerana, mengi ya kudhulumiana. Hakuna uadilifu, hakuna haki. Mwanamume aona yeye ana haki ya kumtesa mke wake na mke anaona yeye ana haki kumtesa mume. La, hakuna mapenzi, hakuna usawa, hakuna insafu ya nafsi. Watu wanaishi kama meza na kiti ndani ya nyumba basi. Lakini wewe fanya mema, kila mmoja atalipwa kwa kazi yake. Hakuna mtu atalipwa, yule afanya mema utalipwa wewe, au yule afanya mabaya utalipwa wewe. Kila anayefanya analipwa accordingly, vile anavyofanya utalipwa. Usijitie dhiki mpaka nyumba ukaichukia, ukawapiga watoto kwa sababu ya dhiki ya mume au ya ndugu au ya kazini, au kuwachukia ma in-laws wako, mother in love, father in love, sister in love, brother in love, unawachukia. Ikiwa wao wanakuchukia, wao wajaze mapenzi, waonyeshe vipi kupenda. Usichukie watu tu. Kuna watu nyumba zao za wakamoto, wanakuambia mimi nakwenda kufurahisha nafsi, anakwenda mahali haramu, anakwenda mahali umbea, anakwenda mahali kufanya anavyotaka. Furaha ya aina gani hii? Si utarudi pale pale nyumbani na mambo yako pale pale. Tutengeneze mazingira yetu wapenzi, ili nyumba yako iwe nyumba bustani, iwe nyumba yako iwe nyumba pepo. Kuwe na furaha ndani ya nyumba baina ya mke na mume na watoto na jamaa na wazazi. Lakini tutakimbia majumba yetu mpaka lini? Furaha inaletwa kwa kutoa ulichonacho chochote. Kupeana kunaleta mapenzi, kupeana kunaondosha hasad, kupeana kunazima moto. Kwa hivyo tupeane, lakini tupeane kwa vizuri, sio ngoje mimi nimempelekea kitambara cha ghali, lakini yeye aniletea kigora cha leso cha nusu riali. Pokea, ndio kiasi chake. Wewe ulivyotoa Mwenyezi Mungu akupa daraja. Kwa hivyo ndio maana ukingoja kupokea tu utaumia, lakini toa upokee. Ukitoa kimoja wewe utapokea 10. Allah anasema 1 kwa 10. Fanya wema mmoja utalipwa daraja 10 kwa Allah. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa Ar-Razzaq. Wewe fikiria ndugu mpenzi, ingekuwa hizi arzak zote amemchagua mtu akamwambia wewe ndio in charge wa kuwapa waja wangu riziki zao, mambo yangekuwa vipi? Leo hawajapewa arzak zetu kwenye mikono yao, wao ni sababu kwa yule akuandike kazi pale, basi atakufanyia vitimbi mpaka akufute kazi. Wewe una mali, ni mali yako umemkopesha, lakini hakulipi. Allah anagawa riziki kwa waja wake kwa vile anavyojua mwenyewe, kwa hikma yake, wala hapendelei huyu akampa nyingi, huyu akampa kidogo.
Wewe ulipewa moja na alipewa 10 sawa sawa. Alipewa 10 bado ana masuhulia kubwa, wewe ni moja. Kwa hivyo mambo yangekuwa mabaya, yangekuwa wanadamu ndio wanatugaia riski, wangetufungia milango na madirisha. Kila ukitoa bila kutaraji malipo, ndio imani inazidi. Imani hailetwi tu na kuswali na kusoma jamani. Kuna wengi wanaswali, wanasoma, wanaswali usiku, wanaamka mashallah, anakuambia mimi naswali rakaa 10 qiyamul layl. Uzuri. Lakini kesho yake we ukiamka unakuwa vipi? Hali na mengine unayafanya, hali nafsi yako safi? Maana ile sala yako ya usiku hakuna alokuona isipokuwa Allah, mpaka uitangaze. Lakini yale unayoyafanya kwa watu, hata maneno yako unayozungumza na watu, watu wanayasikia. Muamala wako unavyowafanyia watu, watu wanauona. Kwa hivyo unakuwa vipi? Imani ya Uislamu hailetwi tu kwa kuswali na kuvaa dishdasha na kofia au mitandio mikubwa mikubwa na makanzu. Imani inakaa ndani ya nafsi mahala pazuri, na iwe imani bila ya maslaha. Ukiwa na imani ya kweli na unataraji kwa Mwenyezi Mungu ndio akupe, akupandishe cheo na cheo na cheo na cheo, ufike daraja a'la, basi wewe utafanya mengi mazuri bila ya kufikiria, bila ya kutaka kulipwa. Unajua mlipaji ni Allah, hayuko duniani. Ni mlipaji ni Allah, hayuko binadamu yoyote atakayekuwa atakulipa. Hata atakayekukulipa kama uliomfanyia bado hajakulipa, maana we ulianza kumfanyia. Mimi nikianza kukupa we zawadi, hata ukininunulia zawadi kama ile kima ile ile, lakini mimi nimekushinda kwa sababu mimi ndo niliyekupa mwanzo. Unaelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlipaji. Bila shaka kwake yako makubwa na bora zaidi, na pia mazuri uliotoa yatarudi kwako. Wenye kupenda kupokea au kupewa au kufanyiwa na wao hawafanyi, ni maisha mabaya walionayo, hawana raha. Saa yote mkono mrefu tu, nipe nipe nipe, mi sina, mi sina, kulalamika tu. Unamlalamikia nani? Huna, huna, huna. Mwenyezi Mungu akupa neema ngapi, unazitumia vipi? Binadamu anapokea tu, na yule wa kupokea ni yule aliyekufa, maiti. Binadamu aliyoko hai hapokei tu, anapokea na anatoa. Lakini maiti hana cha kutoa. Maiti anangojea sisi tumpelekee dua, tutolee sadaka. Yeye hawezi kutuletea kitu, hana habari zetu huku. Lakini binadamu yuko hai pia anajifanya kama maiti, saa yote apewe apewe apewe. We toa japo kidogo na watu wakupe. Wengine hata maneno mazuri hawana ya kutoa, baba atapata furaha. Naliona jitu tu linkasirika, linjaajaa juso hivi, saa yote ukiliona juso limefinya. Kwa nini? Mwenyezi Mungu kakuumba umbo zuri, kakuumbia dunia nzuri. Tizama nature, tizama dunia ilivyo nzuri. Mwenyezi Mungu kaipamba majabali na miti na bahari na maua ya kila rangi. Hayakufurahishi yote haya? Unataka furaha gani we mtu mpaka ufurahi? Upewe mali yote pia hutofurahi. Walipewa watu mali lakini hawakutosheka, hawakufurahi, wakamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli tena. Furaha haiwi furaha ila nafsi ifurahi kwa wema, kwa mema aliyofanya mpaka kwa watu. Nafsi imefanya mema inafurahi, na nafsi imewafanyia watu mema inafurahi. Hauwezi kufurahi tu hivi kwa kukaa unajifanyia wewe tu kila kitu. Na watu wanakungojea. Sisi tunaishi na binadamu, huwezi kuishi peke yako. Hata wanyama wanaishi pamoja pamoja, binadamu wanaishi pamoja pamoja. Sasa wewe unataka uishi peke yako, haiwi. Basi tujipime, ni yapi yanayoinyanyua nafsi. Jiuliza, nafsi yangu inanyanyuliwa na kitu gani imani ikazidi? Vipi imani izidi? Vipi nipate furaha mimi? Leo maisha tunasema yameendelea, vingi tunavyo kweli, ndio maendeleo wenyewe hayo, lakini furaha ni ndogo, hakuna. Zamani majumba madogo, furaha ilikuwa imezidi. Vyakula kidogo, watu wanakula, wanashiba, wanafurahi, wanapeana. Mtaa mzima unagawa chakula.
Manyumba hayana ma TV, hayana maredio, lakini tulifurahi. Leo hayo maendeleo tunayosema, vitu vimejaa, kila chumba kina TV, magari 20 kwenye nyumba moja. Tulikuwa wengine hata magari hatuna, la baskeli hatuna, kila mahali miguu, lakini tuna furaha. Leo magari yamezidi, lakini watu hawaonani, furaha hawana, hawapendani. Utafurahi vipi wewe peke yako na gari yako na TV yako na simu yako? Japo tuna majumba makubwa, magari mengi, fanicha bora, vyeo vikubwa kazini, mapesa mengi, hivi ni vitu tu havileti furaha. Saa ingine vinaleta dhiki tu na depression. Depression inakuja kwa yale unayofikiria unayataka, na kumbe unajikoroga mwenyewe. Ugomvi umezidi, hasadi zimezidi, uchoyo umezidi, balaa zimezidi, watu wanakatana, ndugu mmoja wanakatana. Hakuna tena mapenzi kwa sababu hakuna furaha. Kila mmoja anamuogopa mwenzake, utafikiri sijui tunaogopa nini. Japo watu wanafanya makazi sana, wanakimbizana kutengeneza mali, kulea watoto kisasa, lakini bado raha hamna. Watoto wanasoma ma private makubwa makubwa, lakini wanafeliana, wanaleta mai na mai na mai, alafu unakasirika. Zamani furaha ilikuwa imejaa majumbani, mpaka barabarani, mpaka masokoni, unakuta watu wanazungumza pamoja, wamekaa. Nini kiliwapa waja wema waliotangulia furaha? Ni ucha Mungu, ni mapenzi baina yao, ni kusaidiana baina yao. Muhajirin na Ansar, tunajua stori yao. Muhajirin walikwenda Madina, hawana chochote isipokuwa nguo ya mwilini na vitu vidogo walivyobeba. Lakini kufika Madina, Ansari wakawakaribisha, hawajawaonapo, hawawajui, awal mara wanawaona, lakini wakasema hawa ni ndugu zetu. Wakagawa mali yao, wengine wakagawa mpaka wake zao, walikuwa na wake wawili watatu, wakaishi pamoja kwa furaha. Uko wapi Uislamu huo leo? Umebaki ni kanzu nasema na mitandio mikubwa tu. Akhlaq ndio inaleta furaha. Tabia zetu njema ziko wapi? Illa man rahima rabbi. Imani zetu ni vipi? Hatuna imani ya kweli inayotakikana, au imani tu ya kusema mi naamini, lakini vitu gani? Tunaishi maisha yenye dhiki akilini mwetu na moyoni mwetu, japo dunia imejaa neema nyingi za Allah hatuzioni. Tunatizama yale mazito na kulalamika tu. Leo wengi wanalea mayatima, wanajenga masajid, wanajenga madaris ya Qur'ani, lakini saa nyingine ni sifa tu wanatafuta, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kulea yatima mmoja nitaingia naye hivi, akionyesha vidole vyake peponi. Leo watu wanalea mayatima 60, 100, 200, 300, lakini business hali wanawafanyia usawa mayatima wale wote? Nani mwenye nguvu ya kulea watoto 60? Wewe mwenyewe hujazaa watoto 60, umezaa watatu wanakushinda, unaeka Mary ndo anayewatizama kila kitu. Mary fanya, Mary lete, Mary peleka, Mary mtoto amekula, Mary mtoto umempa dawa na homa. Wewe mwenyewe uko wapi? Na hilo baba liko wapi? Leo wewe unasema nalea mayatima 60, unalala nao, unakula nao, unashinda nao? La, wamejengewa majumba, wanawekwa huko na watumishi, hutaki kujua wanapikiwa nini watoto wa watu, wala wanafanyiwa nini. Misikiti imejaa, imejengwa kila siku kunajengwa misikiti. Kweli kujenga msikiti ni thawabu kubwa, ni nyumba ya Allah, lakini wenye kuswali wako wapi? Misikiti inajengwa, bora tujenge madaris ya Qur'ani, madaris ya kuwasomesha watoto. Leo tunajenga misikiti, kesho hawa wote wakubwa wanaoswali wakifa na maimamu wakafa wote, nani atakayeswalisha msikitini na watoto hawakupewa ilmu ya kutosha? Furaha iko kwenye kutafuta ilmu na kuijua na kuisoma na kuifuata, na wewe ukaisomesha. Ilmu ni kitu kikubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuallamisha Adam alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuallamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio al-Alim, mwenye ilmu yote.
Kwa hivyo ikiwa tutafanya hivyo vitu, lakini tujue vipi tutavitizama na kuvichunga, sio kuacha tu holela holela. Labda mayatima hao hawawalei nyumbani kwao, hao wanaolea mayatima magrupu 60 70, wao wenyewe wana mayatima kwenye aila zao. Mtu kafiwa na ndugu yake akaacha mayatima, lakini hawaulizi kheri wala shari wala hawalishi wala hawaulizi. Anakwenda tafuta mayatima huko mbali anawalea, na kwenye aila kuna mayatima 1, 2, 10. Wapelekee chakula, usiwalete nyumbani kwako, lakini kila mwezi wapelekee unachokula wewe na wao wapelekee wale wanachovaa watoto wako na wao wapelekee wavae. Lakini tunafanya tu advertisement za kukusanya mapesa, na sisi wenyewe tuna yetu ya manyumbani hatuyafanyi wala hatushughuliki. Mwenyezi Mungu atuhidi, atujalie ni wenye kufikiria na kufanya ya sawa. Tusiharibu maisha yetu duniani tukafikiri tumekusanya mengi, kumbe ni mizigo mitupu, makapu hayana chochote ndani isipokuwa takataka tu. Ya Rabbi, ya Rabbi tusamehe Mola wangu, utuhidi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.